Tuelekee huko kwake Crispin Otieno, kaunti namba 45, ambapo anatuambia kwamba wanafunzi huko Kisii wameandaa tamasha la kitamaduni kuonyesha mila na desturi za Wakenya, ambapo wanafunzi wanapewa nafasi ya kuonyesha talanta zao. Crispin.
Sema tupo katika shule ya upili ya kitaifa ya wavulana ya Kisii ambapo ni tamasha ambayo tulikuwa tukiyashuhudia tu katika ama tumekuwa tukishuhudia katika vyuo vikuu, na niko hapa na baadhi ya wale ambao ni wanashughulika na shughuli hii nzima waweze kutuelezea tu kutokana na hali hii tunaona tamasha inaanza ya wiki, tutarajie nini?
So today what we have is the culture events where students are portraying various cultures from Masai. You know, Kisii School is a national school. It has all cultures, and that is what we want to impress so that they match together and they understand our heritage. It goes ahead in nurturing their excellence. Out of this, one or two is going to become an artist as part of Creative Arts that is coming in CPC.
Asante sana. Tuzungumze na huyu hapa, unaitwa nani? Alafu tamasha kama hizi zinamaanisha nini kwenu?
Kwa majina ni Maina Paminas, naibu kiranja mkuu wa shule. Tamasha kama hizi hutusaidia hasa kuangalia utamaduni wetu hasa kwa kiasili, hasa vipera ambavyo tunafunza katika masomo yetu vinavyoendelea kufifia kupitia tamasha kama hizi huweza kuletwa katika jamii za kisasa. Kwa hivyo hizi tamasha kama hizi hutusaidia sana katika kuangalia hayo mafunzo ya kiasili.
In our school, we normally learn the cultural events and the events that are to come. So we embrace both the traditional and the modern events so that we can have the modern dance, the traditional dance, people have spoken words. There are various people with various many talents in school.
And as you can see, our wanafunzi wako na a lot of talent. And as we know, art is all about nurturing na kuiplan na kuisukuma to the right way. And I thank the teachers and the event organizers, even some of the sponsors ambao wako hapa hivi, for coming in to help these students realize their talents.
Thank you very much for the management of the school and also the event organizers and for the students too, for giving us the opportunity to be here to showcase our products and also to be in a position also to expand in terms of our business opportunities to the markets.
Wanafunzi wanatarajia mengi kutokana na tamasha hili la kitamaduni ambayo itakuwa ikiendelea kwa takriban siku 6 zijazo. Kwa hivyo tutakuwa tukishuhudia mengi tu katika shule hii ya kitaifa, na vile vile tutakuwa tukijua wale ambao watakuwa wakifika hapa kama njia mojawapo ya kutoa hamasa kwa vijana hawa, watakuwa wakizungumzia masuala kama gani kutoka eneo hili ndani ya shule ya upili ya kitaifa ya wavulana ya Kisii. Narejesha tena kwenu studioni.
Crispin.